Hili watu wote watajua au watasema au watahakikisha kwamba hakika hawa ni wanani? Ni wanafunzi wa Yesu au ni wanafunzi wako. Ina maana kitu kimoja kinachodhihirisha kuwa mtu ni mwanafunzi wa Yesu ni nini?
Upendo.
Upendo. Upendo wa ndugu. Kwa hiyo tunaanza kuona jambo la kwanza au jambo moja hapa ni nini? Upendo. Wanafunzi wa Yesu wanadhihirishwa au wanafunuliwa au wanajulikana kupitia upendo. Tuko pamoja? Nataka nieleze kitu kimoja kwa wenzetu ambayo kwa Wagiriki ambao Agano Jipya iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki, kwa lugha yao. Hiyo lugha imejitahidi kidogo kuliko lugha zetu kama Swahili, kama Kifaransa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mwache tu, mwache. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenzetu lugha yao imejitahidi kidogo kuwa na upana kidogo kuliko lugha zetu. Mara nyingi katika lugha yetu mtu anaposema upendo, anaposema ninakupenda, haileti utofauti, haitofautishi, si ndio? Mtu tu akisema tu ninakupenda, na hata pale pale mtu mahali aliko ambaye amesikia hilo neno ninakupenda, huyo mtu anaanza kusikia nini? Unaanza kusikia wewe ni wa ajabu, unapendwa, si ndio? Lakini pengine hilo neno huyu mtu anasema ninakupenda, haujui analitumia ni kwa njia gani. Okay? Mungu atusaidie sana. Kwa sababu wa ufinyo wa lugha zetu, Lakini wenzetu katika Kigiriki, hili neno upendo linapotajwa linaweza likatajwa kwa njia mbalimbali na kumaanisha vitu au kumaanisha mambo tofauti tofauti. Okay. Acha tu nitumie neno Kiswahili tu upendo.